Pigana vile vita vizuri.
The prophetic focus for the month 2020, I mean March 2020,
Mlengo wa kinabii wa mwezi huu wa tatu
is fight the good fight of faith.
ni pigana vile vita vizuri vya imani.
Fight the good fight of faith.
Pigana vile vita vizuri vya imani.
Remember, the prophetic focus of the year is breaking limits.
Kumbuka, mlengo wa kinabii wa mwaka ni kuvunja mipaka.
If you look at that prophetic statement,
Ukiangalia katika mlengo huo,
it shows that there are barriers.
inaonyesha kwamba kuna vikwazo.
It shows that there are oppositions that have been designed by the devil to stop your advancement.
Inaonyesha kwamba kuna upinzani ambao unatengenezwa na shetani kukuzuia usifanikiwe.
It means there are adversaries designed from the pit of hell
Ina maana kuna maadui kutoka katika mashimo ya kuzimu
to stop your lifting.
ambao wanakuzuia wewe usiinuliwe.
That simply makes us understand that you don't need to look for somebody's trouble before somebody makes you an enemy.
Kwa hiyo siri hiyo inakufanya ujue kwamba huhitaji kuangalia tabu ya mtu kujua kwamba huyu ni adui yako.
Praise God.
Bwana asifiwe.
The testimony shared by our sister just now
Shuhuda ambayo imeshuhudiwa na dada yetu
of how the father was unjustly kicked out of job
ambaye inaonyesha jinsi babake alivyofukuzwa kazi bila haki
by a wicked man.
kwa mtu mmoja ambaye alikuwa ni mtu mbaya.
Maybe if you check, it's not that the father did anything wrong,
Hata ukiangalia unaweza kukuta babake hakufanya jambo lolote baya,
but because of sheer wickedness.
lakini kwa sababu tu ya uovu.
Friends, wickedness is real.
Uovu ni halisi.
But the good news is more real, the victory that your father will give you over every opposition.
Habari njema ni kwamba una uhalisi wa ushindi Mungu ameuachilia kwako.
So get set. No matter the people that are ganging up against you,
Wajiandae. Haijalishi watu ambao wanakuvizia na kuwinda,
no matter the orchestration from the pit of hell,
haijalishi vita vinavyotoka kuzimu,
no matter the orchestration of witches and wizards,
haijalishi vita vya wachawi na roho,
hear me, the power of God supersedes them all.
nguvu za Mungu zinawashinda wote.
And God will stop at nothing until he brings an end to that opposition.
Na Mungu hatajizuia kwa chochote hadi akufikishe kwenye ushindi.
Just for your sake, God will do it.
Mungu atakufanyia kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. So there are battles everywhere we fight.
Kwa kuna vita kila mahali tunapigana.
Men greeting somebody and smiling is an offense.
Unaweza kukuta kumsalimia mtu ukitabasamu ni kosa.
You will say, why are you greeting me?
Mtu anasema kwa nini unasalimia?
Why are you even laughing?
Kwa nini unanichekea?
Why are you even happy?
Kwa nini una furaha?
There are people that are like that, who want to fight you at any instant.
Kuna watu wako namna hiyo, wanataka wapigane wakati wanakuchukia tu bila sababu.
They just hate you for nothing's sake. That is why we are told that we should fight the good fight of faith.
Ndio maana tunaambiwa tupigane vita vizuri vya imani.
Every day of our life is a day of battle.
Kila siku ya maisha yetu ni siku ya vita.
Every day.
Kila siku, kila siku.
Every day. As long as you are in this world,
Kwa vile tuko hapa duniani,
as long as you are in this earth,
kwa vile tuko hapa duniani, lazima upigane ili uishi.
you must fight to survive. Otherwise, the devil will use you and just kick you out.
Shetani atakutumia ajaribu kukuweka mbali.
That's why we must fight the good fight of faith.
Ndio maana lazima tupigane vita vizuri vya imani.
He said, a great door and effectual has been opened to me,
Anasema mlango mkuu wa kufaa sana umefunguliwa kwako,
but there are many adversaries, so many oppositions.
lakini maadui ni wengi, pinzani mwingi sana.
That's why we must fight.
Ndio maana lazima tupigane.
Can I hear that message?
Nisikie mseme amina.
That's why we must fight.
Lazima tupigane.
Now understand that if we must fight,
Fahamu kwamba kama ni lazima tupigane,
our battle is not a physical battle,
vita vyetu si vita vya damu na nyama, bali ni vita vya roho.
but a spiritual battle. Ephesians 6 and verse 12.
Waefeso 6:12.
For we wrestle not against flesh and blood,
Kwa sababu hatupigani kwa vita vyetu si vya damu na nyama,
but against principalities and powers,
bali juu ya falme na mamlaka,
against wickedness in high places.
juu ya wakuu wa giza hili.
Praise God. So the battle you fight is not what?
Bwana asifiwe.
is a physical battle, but a spiritual battle.
Kwa vita unapopigana sio vita vya damu na nyama, ni vita vya kiroho.
Therefore, if the battle we fight are spiritual battles, we need spiritual weapons.
Kwa hiyo kama vita tunavyopigana ni vita vya kiroho, tunahitaji silaha za kiroho.
It will be foolishness for you to carry cutlass, bow, or gun that you want to fight the devil.
Itakuwa ni ujinga kwako wewe kushika rungu na panga eti unataka kupigana na shetani.
You are wasting your time.
Utakuwa unapoteza muda wako.
Spiritual battles are best fought with spiritual weapons.
Vita vya kiroho vinapigana kwa vizuri na silaha za kiroho.
One major weapon that the Bible told us God has given to you and I is the weapon of faith.
Na silaha kuu ambayo Mungu ametupa katika vita hivi ni silaha ya imani.
The weapon of faith.
Silaha ya imani.
The weapon of faith.
Silaha ya imani.
Ephesians chapter 6. Let's go back to that scripture again.
Waefeso sura ya 6.
Ephesians chapter 6.
Waefeso sura ya 6.
Beginning from verse 10.
Kuanzia ule mstari wa 10.
Hear what the Bible said.
Sikia neno linaposema:
Finally, my brethren,
hatimaye
be strong in the Lord
mzidi kuwa hodari katika Bwana
and in the power of his might.
na katika uweza wa nguvu zake.
He didn't say be strong in your own power.
Hakusema uwe na nguvu katika nguvu zako tu.
He didn't say you should be strong in your own connection.
Hakusema uwe na nguvu katika kiwewe binafsi.
Neither did he say you should be strong in your father or your mother.
Wala hakusema uwe na nguvu kwa baba yako na mama yako.
He said be strong in the Lord your God
Amesema uwe hodari katika Bwana
and in the power of his might.
na katika uweza na nguvu zake.
Then in verse 11 he said, put on the whole armor of God.
Na mstari wa 11 anasema vaeni silaha zote za Mungu.
What is armor?
Silaha ni nini?
Armor talks about the weaponry during war that a fighter puts on.
Silaha ni yale mavazi yote ambayo mpiganaji anayavaa wakati wa vita,
And these weapons are made up of so many dimensions.
na zimetengenezwa na mambo mengi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
And he said, when you put on those weapons, you'll be able to stand against the wiles of who? The devil.
Anasema mtakapovaa hizo silaha mnapata kuweza kuzipinga hila za shetani.
Praise God.
Bwana asifiwe.
He now told us the kind of battles we fight in verse 12.
Na tunaambiwa namna ya vita tunavyopigana katika mstari wa 12
Then in verse 14, he began to list the weapon.
na mstari wa 14 anaanza kuonyesha silaha.
He says, stand therefore, having your loins girded with truth.
Anasema basi simameni hadi mmejifunga kweli viunoni.
That's the word of God.
Hilo neno la Mungu.
And having on the breastplate of righteousness.
Na kuvaa dirii ya haki kifuani.
That is holiness unto the Lord.
Huo ni ucha Mungu kwa Mungu,
Doing the right thing at all times.
kutenda jambo sahihi muda wote,
Living right before God and before men.
kuishi maisha ya haki mbele za Mungu na mbele za wanadamu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And he now went ahead and said in verse 15, and your feet shod with the preparation of the gospel of peace.
Na kwenye mstari wa 13 anasema na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani.
That means you are going about teaching people about the gospel of truth.
Ina maana unatembea kila mahali ukiwafundisha watu injili ya kweli, ukiwaleta kanisani, ukiwaalika kanisani, ukivuna nafsi kwa ajili ya Kristo.
Bringing them to church. Inviting them to church. Saving souls for Christ. Praise God.
Bwana asifiwe.
Now, verse 16.
Sasa mstari wa 16.
Are you there in verse 16?
Tumefika mstari wa 16.
Now, let us read verse 16 together, one to go.
Tusome mstari wa 16 wote pamoja.
Above all, taking the shield of faith, wherewith ye being able to quench all the fiery darts of the devil.
Zaidi ya yote, jitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuzima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Above all, above all, that means above all these weapons I have mentioned,
Zaidi ya yote, zaidi ya yote, manake zaidi ya hizi silaha zote nilizozitaja,
above all the weapons that we have told you to engage, faith is the principal weapon to silence the devil.
zaidi ya hizi silaha zote nilizoambia mzitumie, imani ndio silaha kuu ya kumnyamazisha adui.
Faith is the principal weapon to engage in every spiritual battle.
Imani ndio silaha kuu ya kuitumia katika kila vita vya kiroho.
If you You must fight a good fight of faith,
Kama unataka kupigana vita vizuri vya imani
laying hold on eternal life,
maisha yako yote
and also getting the blessing due to you,
na kushinda,
then you must engage faith.
unahitaji kuitumia imani.
Somebody may ask,
Mtu anaweza kuuliza,
is a fight a good fight?
je, vita ni vita vizuri?
Fighting is not good.
Kupigana sio vizuri.
But why did the Bible now say a good fight of faith?
Kwa nini Biblia inatuambia vita vizuri vya imani?
Now hear me. The reason why the Bible says the good fight of faith is because
Sababu Biblia inasema vita vizuri vya imani kwa sababu
even before the battle began,
hata kabla vita vijaanza
you have already been declared the winner.
tayari umeshatangazwa ni mshindi.
God has established your victory already.
Kabla hata vita vijaanza, Mungu ameshathibitisha ushindi wako.
That's why it is called the good fight of faith.
Ndio maana inaitwa vita vizuri vya imani.
Is somebody saying amen?
Na mtu anasema
And also one other thing you need to understand now here is this.
jambo lingine unatakiwa kufahamu.
Let me shock you by letting you know that the devil is not after your money.
Wacha nikushtue kwa kukuambia kwamba shetani hana haja na pesa zako.
The devil is not after your family.
Shetani hana haja na pesa zako na mali zako.
The devil is not after anything you think you have.
Shetani hana haja na chochote unachofikiria unacho.
The main thing that attracts the devil to you is your faith.
Kitu kikubwa ambacho kinamvutia shetani kwako ni imani yako.
If the devil succeeds to get your faith, he has gotten everything.
Shetani akifanikiwa kuchukua imani yako, amechukua kila kitu.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
By faith, you are saved.
Kwa imani umeokolewa.
By faith, you are alive.
Kwa imani unaishi.
By faith, you are standing.
Kwa imani umesimama.
By faith, you are sanctified as a Christian.
Kwa imani umetakaswa kama Mkristo.
Everything about your life as a believer is by faith.
Chochote kinachohusu maisha yako kama mwamini ni kwa imani.
Now that's why the Bible said the just shall live by faith.
Ndio maana maandiko yanasema mwenye haki ataishi kwa imani.
Take away faith from a believer, is a walking corpse.
Ukitoa imani kwa mwamini ni sawa na maiti inayotembea.
You can't stand the devil.
Hauwezi kumzuia shetani.
Can I hear this?
Unaweza kusikia nini?
Not even prayer and fasting.
Sio hata kwa kufunga na kuomba.
Praise God.
Bwana asifiwe.
What stands the devil is your faith, not prayer and fasting.
Kinachomdhibiti shetani ni imani yako, wala sio kuomba na kufunga.
Prayer and fasting only empowers you to build your faith.
Kufunga na kuomba kuna kutia nguvu tu ya kujenga imani yako.
But what is faith in the first place?
Lakini imani ni nini kwanza?
Remember, we are looking at engaging violent faith for supernatural breakthrough.
Kumbuka somo letu ni kuhusisha nguvu ya imani kwa mipenyo ya kiungu.
Engaging violent faith for supernatural breakthrough.
Kuhusisha nguvu ya imani kwa mipenyo ya kiungu.
Why supernatural breakthrough? Because God is behind the move of every faith.
Mipenyo ya kiungu kwa sababu Mungu amekuwa akiongoza imani zote.
Where there is faith, there is God.
Mahali palipo na imani pana Mungu.
Where there is fear, the devil is there.
Palipo na hofu, shetani kwako.
That means you can't have faith and have fear together.
Maanake hawezi kuwa na imani ukawa na hofu pia.
Just as you can't serve God and serve the devil.
Kama ambavyo huwezi kumtumikia Mungu na shetani.
So if you have faith, it's a signal that God is there with you.
Kwa hivyo kama una imani, hiyo ni ishara kwamba Mungu yuko nawe.
And if you have fear, that means the devil is around.
Na kama una hofu, basi ujue shetani yuko nawe.
But I pray for everyone now.
Lakini namwombea kila mmoja
Just as Jesus Christ prayed for Peter, that from today, your faith will not fail.
kama ambavyo Kristo Yesu alimwombea Petro kwamba kuanzia leo imani yako haitafeli.
If you believe that, let your amen be the loudest.
Kama unaamini sema amina.
I say your faith will not fail.
Imani yako haitashindwa.
He said right from the days of John the Baptist till now,
Anasema tangu zile enzi za Yohana Mbatizaji hata sasa
the kingdom of heaven suffered violence,
imani inashindwa kwa ufalme wa Mungu unapatikana na wenye nguvu,
but only the violent take it by force.
na wenye nguvu wauteka.
Somebody, you are here, and it seems that at home you have nothing left.
Mtu mmoja kwa hapa, na inaonyesha kama nyumbani hauna chochote ulichobaki nacho.
Maybe you came here without money in your pocket.
Pengine umekuja hapa hauna
But before you get home right now, as I'm speaking to you, a miracle is waiting for you in your house.
lakini kabla hujarudi nyumbani ninaposema muujiza unakusubiri nyumbani kwako.
Somebody, you are here, and you have lost hope about that job.
Mtu mmoja kwa hapa na umepoteza kazi yako.
They told you that they They told you they cannot give you that job.
Wamekwambia hawezi kukupa ile kazi,
Maybe because you are not from their own side.
labda kwa sababu hauko upande wao.
But I have good news for you.
Lakini habari njema kwako, kati ya leo na kesho jioni
Between now and tomorrow morning, you will receive an amazing testimony.
utapokea ushuhuda wa kustaajabisha.
They will call you to come and resume that job.
Watakupigia uende ukachukua hiyo kazi.
You believe that? Let your amen be the loudest.
Unaamini sema amina yenye nguvu.
That is what we call supernatural breakthrough.
Hicho ndio tunachoita mipenyo ya kiungu.
Joseph was in the prison,
Yusufu alikuwa jela,
and overnight,
na usiku mmoja tu
by the morning time, he was in the palace.
kufikia asubuhi akawa ikulu.
That means you slept in the prison the previous night.
Maana alilala jela usiku uliopita,
You didn't even know what will happen.
wala hakujua kitakachotokea.
Remember, Joseph told those people that were in prison with him that were released,
Kumbuka Yusufu aliwaambia wale watu ambao walifungwa naye wakaachiliwa,
if you get back, remember Pharaoh to release me.
na akasema mtakapotoka mnikumbuke.
But they forgot about him for years.
Lakini wakamsahau kwa miaka.
But overnight,
Lakini kwa usiku mmoja Mungu alipoingilia kati
God stepped in and turned things around for Joseph.
akabadilisha mambo kwa Yusufu.
He was a slave in the prison, but overnight he became a prime minister in a strange country.
Alikuwa mtumwa kwa jela, akawa waziri mkuu katika nchi ya ugeni.
I have good news for somebody right now this morning.
Habari njema kwa mtu mmoja mahali hapa.
You may look like a nobody right now, but before the breaking of the morning tomorrow, things are changing for you.
Unaweza kuonekana kama lakini kuanzia kesho mambo yatabadilika.
You have moved from the prison to the palace.
Umeshuka kutoka jela kwenda ikulu, umetoka kutoka kitu kwa jina la Yesu.
You have moved from nothing to something. In the name of Jesus. But what is faith?
Lakini imani ni nini?
Faith is not a beggarly force.
Imani sio nguvu ya kuombaomba.
Faith is a conquering force.
Imani ni nguvu ya kuteka.
Faith is not a beggarly force. Faith is a conquering force.
Imani sio nguvu ya kuombaomba. Imani ni nguvu ya kuteka.
What does that mean?
Hiyo inamaanisha nini?
Men and women of faith, they don't beg.
Watu wa imani hawaombi.
Men and women of faith simply dominate.
Wanaume na wanawake wa imani wanatawala,
They simply conquer.
wanateka.
Wherever they step in, they just conquer. They take dominion.
Wanapoingia wanateka.
From today, wherever you enter, you take dominion.
Kuanzia leo popote utakapoingia utatamalaki.
I say, wherever you enter, you take the dominion.
Nasema kila utakapoingia utatamalaki.
Somebody may tell you, oh, you are not from this place.
Kuna mtu ataambiwa wewe hutokei mahali hapa, hauwezi kuwa na hiki kitu.
You can't have this. That our daughter said, the man that sacked the father, when he saw the name and saw her, he was shocked.
Lakini nakwambia, binti anasema yule mtu aliyemfukuzisha kazi baba yake alipomwona,
That is how God will humiliate all your enemies.
hivyo ndivyo Mungu atakavyowafanya adui zako.
Those who ever said over my dead body that you will prosper in life,
Wale waliosema hautafanikiwa labda nife,
God will cut them out of the earth for you to prosper.
kwa ajili yako
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu Kristo.
That the friends of Daniel were in a strange land.
Marafiki wa Danieli walikuwa katika nchi ya ugeni, watatu,
Three of them. And then Nebuchadnezzar now said, you must bow to this my statue.
na Nebukadneza akasema lazima msujudie hii sanamu yangu.
Daniel chapter 3, verse 1 to 18, or to 23.
Danieli sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 23.
To 23. And they told the three of them, once you hear the trumpet sound, bow to this god or this idol, otherwise we will heat the fire 7 times and will cast you into the fire furnace.
Na wakawaambia, mtakaposikia tarumbeta mnatakiwa muiname msujudie hii sanamu, lakini msipofanya hivyo moto utakaowashwa kwa nguvu ya mara 7 mtatupiwa katika huo moto.
But Shadrach and Meshach, Abednego, they were strong in faith.
Lakini Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa wamejawa na imani ya nguvu
And they refused to bow.
na wakakataa kusujudia ile sanamu.
Is somebody saying amen?
Kuna mtu anasema amen.
And the Bible told us that when they blew the trumpet again, they refused to bow.
Na Biblia inatuambia, anasema ilipopigwa tarumbeta tena wakakataa, na wakamwambia mfalme,
And they answered the king, O Nebuchadnezzar, hear us very well.
wewe Nebukadneza, tusikie vizuri, Mungu tunayemtumikia
The God we serve we have faith in him that is able to what?
tuna imani juu yake
Deliver us.
kwamba anaweza kutukomboa
And we are sure he will do that.
na atakuonyesha.
But in case he does not deliver us, in case he does not show up, we will still not bow to this idol.
Na hata kama asipotukomboa, hata kama hataonekana, bado hatuwezi kusujudia sanamu wako.
Do your worst.
Fanya unachotaka kufanya.
And the king was angry.
Na mfalme akakasirika kweli,
Heated the fire furnace 7 times.
akawasha ule moto kwa nguvu mara saba,
According to the testimony, the soldiers that carried them and threw in the furnace, all of them died.
kiasi kwamba hata wale askari waliowatupia wale watu watatu kwenye moto nao waliteketea na moto.
But before these 3 people landed in the furnace,
Lakini kabla wale watu watatu hawajaangukia katika ule moto, mtu wa nne ambaye walimwamini akatokeza katikati yao,
the fourth person who they believed was there waiting for them. And the furnace was made a cooler.
na moto ukageuka ikawa kipoozeo.
A zipite. Instead of burning them, it was very cool.
Badala ya kuwachoma ukawa unakuwa kipoozeo.
Do you know why? Whenever you have faith,
Kama una imani, ukiwa na imani
you provoke God to work.
unamshawishi Mungu atende.
Faith attracts God.
Imani inamvutia Mungu.
And remember, the Bible calls God the consuming fire.
Na kumbuka Biblia inasema Mungu ni moto ulao.
That is fire that consumes another fire.
Yaani moto unaweza kula moto mwingine.
So by their faith, they attracted the consuming fire into the furnace of fire.
Kwa hiyo kwa imani wakamvutia ule moto ulao ndani ya moto mwingine.
And when the consuming fire appeared,
Na moto ulao ulipotokeza,
the furnace of fire became a cooler.
nguvu ya moto ikabadilika kuwa feni.
Nebuchadnezzar said, are there not 3 of them we casted into the furnace?
Nebukadneza akasema, hivi si tuliwatupia watu watatu kwenye ule moto?
Why are they now 4?
Mbona naona wako wanne?
And the fourth person, his image is like the Son of God.
Na yule wa nne sura yake inaonekana mfano wa mwana wa Mungu.
Faith attracted him there.
Imani ilimvutia.
Every time you have violent faith, you attract God.
Kila mara unapokuwa na nguvu ya imani unamvutia Mungu,
Then you begin to see the manifestation of great testimony.
na unaanza kuona shuhuda zikitendeka.
Is somebody saying the loud amen?
Na mtu anasema amina ya nguvu.
Even Daniel himself went into the lion's den.
Hata Danieli mwenyewe alikwenda katika tundu la simba.
Now ask yourself, why is it that the lion couldn't eat Daniel?
Jiulize mwenyewe, hivi ni kwa nini simba wale hawakumla Danieli?
It was because of his faith.
Ilikuwa ni kwa sababu ya imani yake.
Daniel had faith in God.
Danieli alikuwa na imani kwa Mungu.
So even when they signed the rule that nobody should pray in the name of any other God,
Hata walipoandika ule waraka kwamba mtu asiombe kwa Mungu mwingine yote,
the Bible told us that Daniel went to his house, opened the window towards Jerusalem, and began to pray.
Biblia inatuambia Danieli akaenda nyumbani kwake, akafungua madirisha kuelekea Yerusalemu.
It's for you to be casted into the lion's den.
Wakasema okay, adhabu yako ni kutupiwa katika tundu la simba.
And the Bible says he was casted into the lion's den
Na Biblia inasema alitupiwa katika tundu la simba
and closed up for the next day.
na wakamfungia huko mpaka kesho yake.
But the lions didn't see Daniel.
Lakini simba hawakumwona Danieli, walimwona Mungu.
They saw God. Every time faith comes alive,
Kila mara imani inapokuja, Mungu anatokeza.
God appears. So they don't see you, they only see God inside you.
Kwa hiyo hawakuoni wewe, wanamuona Mungu.
Remember the Bible says, ye are gods and children of the Most High.
Kumbuka Biblia inasema nyinyi ni miungu na wana wa aliye juu.
So how will you provoke God?
Kwa hiyo unamshawishi vipi Mungu?
Faith.
Imani.
For without faith, it is impossible to please God.
Kwa sababu bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
So whenever God is pleased with your faith, he appears in person.
Kwa hiyo Mungu anapoiona imani yako anakuja mwenyewe, na akitokeza mwenyewe kila kikwazo kinaondoka.
And when he appears in person, every limitations are broken. Is somebody saying a loud amen?
Kuna mtu anasema amina ya sauti?
Is somebody saying a loud amen?
Mtu anasema amina ya sauti.
What is faith?
Imani ni nini?
Faith is not a dormant force, but a violent force.
Imani sio nguvu iliyopoa, lakini ni nguvu ya fujo.
Faith is not a dormant force. That means it's not a silent force. Faith is a violent force.
Imani sio nguvu iliyolala, imani ni nguvu ya fujo.
What does that mean?
Hiyo inamaanisha nini?
Faith is rugged.
Maanake imani inachemka.
Faith is not gentle.
Imani sio ya upole.
Faith is forceful.
Imani ina nguvu,
It is violent in nature.
ina fujo kwa asili.
Remember, we are described as lions. Have you seen?
In this area, you have wildlife animals.
Tunaambiwa sisi ni simba.
You understand what I'm talking about.
Kama mnafahamu wanyama wa porini, mnajua nachozungumza.
When a lion wants to get his share, he is very violent and aggressive.
Simba anapotaka kupata sehemu yake anakuwa na nguvu na fujo.
Jesus is described as the Lion of the tribe of Judah.
Yesu anatafsiriwa kama simba wa kabila la Yuda.
You see that in the book of Revelation chapter 5.
Tunaona katika kitabu cha Ufunuo sura ya 5.
But remember, Jesus also said, as the Father has sent me, so send I you.
Lakini kumbuka Yesu mwenyewe pia alisema, kama Baba alivyonituma mimi, nami nawatuma ninyi.
So if God sent Jesus as the Lion of the tribe of Judah,
Kama Mungu alimtuma Kristo kama simba wa kabila la Yuda,
every believer, born again Christian in Christ,
kila muamini aliyezaliwa mara ya pili katika Kristo
is also lion in the tribe of Judah.
naye pia ni simba wa kabila la Yuda.
Why? By salvation.
Kwa nini? Kwa ukombozi.
Jesus said, we are joint heirs with him.
Yesu asema tumeunganishwa naye kwa warithi.
That means both of us, ourselves and Jesus, become brothers and sisters, having access to the same heritage in Christ, in God.
Kwa hiyo inamaanisha kwa kukombolewa kwetu tumekuwa ndugu na Kristo na tuna urithi sawa katika ufalme.
So just as Jesus will appear, all demons are screaming, Jesus of Nazareth, have you come to kill us? That's how when you appear, all demons will scream.
Kwa hiyo kama ambavyo Yesu alipotokeza na mapepo yakasema, Yesu wa Nazareti umekuja kututesa, ndivyo itakapokuwa na wewe utakapotokeza mahali popote.
Because at your appearance is divinity that appeared.
Kwa sababu utakapotokeza utukufu ndio unaonekana.
I always tell people this.
Kila siku nawaambia watu, usiniambie kitu
God taught me something. That in this world, there are two sets of people.
kwamba katika ulimwengu kuna aina mbili za watu.
Two sets of people.
Aina mbili za watu.
There are divinized human beings.
Kuna watu wenye nguvu ya kiroho,
Divinized human beings. People who are divine in nature.
watu ambao kwa asili ni wa kiroho,
And there are demonic human beings.
na kuna watu wenye asili ya kipepo.
So you must belong to either side.
Kwa hiyo lazima utoboe katika upande mmoja, hauwezi kuwa katikati hapo.
You can't be neutral. Praise God. And according to God's plan,
Na kadiri ya mpango wa Mungu,
the divinized human being have been ordained to conquer always.
watu wa kiroho siku zote ni washindi.
He said, for whatsoever is born of God,
Anasema kilichozaliwa na Mungu,
that's divinity, overcometh the world.
huo utukufu inashinda ulimwengu,
And this is the victory that overcomes the world.
na huo ndio ushindi ushindao ulimwengu.
Even your faith.
Hiyo imani yetu.
That is what makes up divine people.
Hicho ndio kinachofanya mtu wa kiroho.
So wherever they appear,
Kwa hivyo popote unapotokeza,
every opposition bows down.
kila upinzani unapiga goti.
We saw a testimony
Tunaona shuhuda
of a man that was sick of palsy.
ya mtu ambaye alikuwa ni mgonjwa wa ukoma,
And the friends brought him for Jesus to pray for him and heal him.
na watu wakampeleka rafiki zake kwa Yesu amwombee apone.
But when they brought this sick man towards where Jesus was,
Lakini walipompeleka yule mgonjwa mahali alipokuwa Kristo,
the Bible told us the place was filled up.
Biblia inatuambia mahali palikuwa pamejaa, chumba kilikuwa kimejaa,
The room where Jesus was was filled up. The outside, people filled it up.
kila mahali, hata nje kulikuwa kumejaa.
So there was no space for them to carry this man on stretcher towards Jesus.
Kwa hiyo hakukuwa na namna na nafasi ya kumpitisha yule mgonjwa aliyepooza kwenda kwa Yesu.
Ordinarily, if it were you or me, we'll say, okay, let us go back, we'll come tomorrow.
Ingekuwa mimi na wewe tungesema turudi tutakuja kesho.
But the man refused.
Lakini yule aliyepooza alikataa.
He said, since today I am here, I must see this Jesus.
Akasema kwa vile leo niko hapa na nimemuona lazima niinuke leo.
I must rise up to walk. But how do we see him?
Lakini tunamwonaje Yesu?
No way. Every part has been blocked.
Hakuna namna, kila mahali pamezibwa.
And the man said, but there is a roof.
Mtu akamwambia lakini kuna paa,
But the house where Jesus was is not your house, it's somebody's house.
na nyumba ambayo Yesu alikuwepo sio nyumba yenu, ni nyumba ya mtu mwingine.
And the man said, that's not your problem.
Lakini yeye akamwambia hilo sio tatizo lenu, mimi nataka nimuone Yesu, pitisheni juu ya paa.
For me, I must see Jesus. Take me to the roof. If it is money, I will pay for the roof.
Kama ni pesa mimi nitalipia hiyo paa.
Now that is faith.
Hiyo ni imani.
And the Bible said they uncovered the roof of somebody else's house.
Na Biblia inasema wakafumua lile paa la nyumba ya mtu mwingine, kwa sababu yule mtu alijua siku
Because the man knew he must walk that day. The Bible said when they uncovered the Laid the man down.
Wakamteremsha yule mgonjwa.
And when Jesus lifted up his eyes,
Na Yesu alipoinua macho yake akaiona imani yao.
he saw their faith. He didn't see them, he saw faith.
Hakuwaona wao, aliiona imani yao.
And by their faith, that man rose up and walked.
Na kwa imani yao yule mtu akasimama na akapona.
That Every of our work is provoked by our faith.
Kila kazi yetu inashawishiwa na imani.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Somebody may ask, but Pastor, why are you talking about violent faith? Why do we need violent faith?
Mtu mmoja anaweza kumuuliza mchungaji, kwa nini unatuambia habari ya nguvu ya imani? Tunahitaji nguvu ya imani.
We need violent faith because in the journey of life there are Red Seas
Tunahitaji nguvu ya imani kwa sababu katika safari ya maisha kuna bahari ya Shamu ambayo lazima tuipite
that we must cross to get into our what? Promised land.
ili tuende katika nchi yetu ya ahadi.
There are Red Seas.
Kuna bahari za Shamu.
When we talk about Red Sea, it's not the physical Red Sea that the Israelites crossed.
Tunapozungumza bahari ya Shamu, hatuzungumzii bahari katika ulimwengu halisi.
Your Red Sea may be you are jobless.
Bahari yako ya Shamu inaweza kuwa ni kutokuwa na kazi,
Your Red Sea may be that you are sick
inaweza kuwa ni ugonjwa na unahitaji uponyaji.
and you need healing. Your Red Sea might be that you have been believing God to be settled and married.
Bahari yako ya Shamu inaweza kuwa ni imani yako ya kwa Mungu kwamba utafunga ndoa.
Your Red Sea may be that you need business breakthrough or career breakthrough.
Bahari yako ya Shamu inaweza kuwa pengine ni mpenyo unaohitaji katika kazi yako au biashara yako.
These all represent Red Seas in life.
Hayo yote yanawakilisha bahari ya Shamu katika maisha yako,
And they form barriers that stop us from advancing.
na ndio vikwazo ambavyo vinatuzuia sisi kufika mafanikio yetu,
Just as the children of Israel
kama ambavyo wana wa Israeli
beat and crossed the barrier of the Red Sea.
walipiga bahari na wakaivuka kwa imani yao.
By their faith, when they cried to God, to Moses, Moses, what you have brought us to kill us here again.
Walipomlilia Mungu kwa Musa, Musa akasema umetuleta hapa ili tuue.
And Moses cried to God.
Na Musa akamlilia Mungu,
And God said, why are you talking to me? Why are you crying to me? Tell the people to move forward.
na Mungu akamwambia, unanililia nini? Mwambie watu wasonge mbele.
So I'm telling you right now, by your faith, go forward.
Kwa hiyo nakwambia wewe sasa, kwa imani yako nenda mbele, songa mbele, kila kitu kitaanza kujibu kwako kwa jina la Yesu.
Everything will begin to answer for you. In the name of Jesus Christ. So we need violent faith because there are Red Seas that are oppositions to crossing to our promised land. So we must conquer such Red Sea before we get to our promised land.
Kwa hiyo tunahitaji hiyo imani ya fujo ili tuweze kuishinda bahari ya Shamu katika maisha yetu na kufikia ile nchi ya ahadi.